Mimi uhakika nao.
Sikia nikwambie kitu. Yaani bibi yako kachezea sehemu mbaya sana. Yaani kachezea sehemu mbaya sana. Yaani alipoingilia hapaingiliki alipoingia. Yaani kaingia sehemu mbaya sana. Hii namba nyingine. Bibi yako ataumia sana. Yaani kama kazoea kula nyama za watu. Mdogo wangu mwaka huu atamla nyama huku namwangalia. Mimi mdogo wangu mimi yupo. Yupo. Yaani mdogo wangu mimi yupo. Bibi yako kama kazoea. Yaani mwaka huu hii namba nyingine. Namba nyingine usione naongea hivi, nina uchungu wa mdogo wangu mimi. Ila mdogo wangu najua yupo.
Sio kwa majafa kafa.
Ndio nakwambia hivi kafa, ila wa kwangu mimi yupo. Aliyekufa wa kwake, wa kwangu mimi yupo. He.
Mimi nakuomba ilo usinitaje, nakuomba.
Sikutaji hata mara moja. Kama kazoea kula nyama za watu, safari hii kaingia chakabovu. Yaani anaenda kumla nyama huku anajiona. Nimekukuta bibi. Eh? Samani. Naomba kamtoe mdogo wangu niondoke naye. Kamtoe mdogo wangu niondoke naye. Nasikia ushazoea kula nyama za watu. Ila safari hii umeingia pasipoingilika. Mdogo wangu mimi haliki. Mdogo wangu mimi yupo. Yaani wakwako utakuwa umemla nyama, kwangu mimi yupo. Kamtoe ndani mdogo wangu niondoke naye. Yaani safari hii hey, umeingia namba zisizoingilika. Yaani namba tasa igawanyiki. Utachezea vyeusi vyeupe vitakuchafua. Upo. Mimi mtoto wa Kiwalani. Upo. Yaani safari hii umeingia pasipoingilika. Kamtoe mdogo wangu niondoke naye. Yaani kama amekufa, huyo wa kwako wewe, wa kwangu mimi yupo. Nadhani unanielewa, usinikodolee macho. Anatumbia macho. Fanya haraka. Upo. Nadhani umenisikia vizuri. Usiniangalie. Sikuvunja. Upo baba. Fanya haraka. Kamtoe mdogo wangu. Usiniangalie kama nyanya mbovu. Upo. Yaani nitakuumiza. Hii namba nyingine igawanyiki. Nadhani umenisikia. He? Wewe vipi unalinga uchawi wako? Si hatuandafi uchawi. He? Si uchawi tumezaliwa nao. Wewe umeununua. Sisi tumezaliwa nao kutoka kwenye kitovu cha mama zetu. Upo. Fanya haraka mtoe mdogo wangu ndani. Fanya haraka ujue hivyo nikwambia kitu unyanyuke. Nyanyuka. Ho?
Njoo hapa. Wewe namba tasa au wetili? Nakuuliza wewe namba tasa au wetili? Sawa, nimeelewa. Mimi nitakusaidia. Ila haijalishi wewe ni wa Kiwalani au Sumbawanga. Punguzeni kimdomo, kimdomo kimekuponza. Mimi nitakusaidia.
Asante sana, Mungu akubariki babangu. Mungu akuzidishie.
Haina haja ya kunishukuru.
Asante sana baba.
Mjomba.
Ah. Mjomba huyo.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, ujambo?
Mimi sijambo mjomba.
Ah, safi. Naona umekuja muda mwafaka.
Eh.
Sawa sawa. Panda basi juu. Hmm? Sasa muda wote umeegemea, ukipanda hapa mjomba utakuwa vizuri. Hapo utakuwa tunalingana hata urefu. Sasa hapo unakuwa kama andunje. Sawa? Na imani sasa umekuja kunipa jibu langu.
Yeah.
Ah, safi sana. Hapo unaonyesha namna gani umekuwa. Umeona bana? Sasa basi, kwa kuwa umekuja mjomba, tuingie ndani.
Mjomba ujiongeze mjomba.
Unataka nijiongeze vipi yale mambo ya kizungu? Eh? Yaani mambo ya kizungu au sijakuelewa kwamba nijichange change chochote au vipi mjomba? Hmm? Au unataka yale ya wiwa wiwa. Funguka mjomba.
Ah, mjomba.
Mm.
Laiti kama mke wako akijua kwamba mimi natembea na wewe. Na wakati alinihisi kwamba mimi natembea na wewe.
Ah, mjomba, nikwambie kitu. Mtalaka ana nguvu. Sawa? Nasikilizwa mimi. Sherehe. Mimi ndio mwenye maamuzi ya kila kitu. Hata angejua saa hizi sekunde hii hawezi kukufanya chochote wewe mpaka mimi nitoe maamuzi. Sawa? Umeelewa hapo mjomba? Na hata lile swala la mama yangu ukishalikamilisha tu humo ndani, halina shaka. Mimi nateleza tu. Na wewe mwenyewe unakuwa huru huria. Umeelewa hapo?
Sawa mjomba, mimi nipo tayari kwa lolote lile.
Upo tayari? Umeona sasa? Mambo si ndo hayo sasa. Ah, mashaallah.
Mjomba.
Huyu sasa, umeona sasa?
Ah, mjomba, vipi?
Kazi nzuri. Yaani mwanaume huna hata aibu wewe. Hivi umri wake si ni sawa na binti yako? Hivi unajielewa kweli wewe kwenye hicho kichwa chako?
Siku zote mimi nilikuwa najua huyu binti ndio mwenye tabia mbaya. Kumbe ni wewe, mtu mzima ovyo. Huna haya kumbe wewe malaya mkubwa. Muangalie kwanza vile alivyo. Sura mbaya, muone vile unaniangalia nini? Muone ile sura yake ilivyokuwa mbaya kama kitumbili. Wewe malaya mkubwa, muone vile. Na kwa tabia yako hiyo, naogopa hata kuleta hata ndugu zangu hapa nyumbani. Nahisi hapa nikija na familia yangu, nikija na wadogo zangu, pia nahisi utakuja kuwalala wewe, malaya mkubwa wewe. Muone kwanza vile alivyo.
Kwa hiyo nyinyi mmeniwekea mtego, si ndio hivyo? Eh?
Yaani wewe ulipaswa kuwa na aibu. Yaani watu kama wewe hawapasi kuwa katika hii jamii yetu. Unataka kutuharibia kizazi kijacho.
Shangazi, mimi nilichotaka uje uthibitishe kwamba mimi sitembei na mumeo. Shangazi, maamuzi ni yako. Kuwa huru na mjomba wangu, mkae kwa amani.
Mimi mwanaume huyu ni bora niwe mjane maisha yangu, yani bora nizurure huko nikae, yani sijui hata nisemeje, lakini kwa huyu tena kurudi kwa huyu tena malaya huyu, mimi huyu aso hayo na madevu yake haya, utafikiria mbuzi beberu. Huyu mimi wa nini huyu tena mie huyu?
Kidole na macho nitakuumiza sasa hivi.
Yani wewe, yani hivyo, yani hivyo ina tabia zako hivyo ulivyo. Yani nakwambia, yani wewe malaya wewe, mpaka manyani pia utakuja kutembea nao wewe.
Nimekwambia kidole na macho nitakuumiza. Tokeni hapa.
Thubutu uone.
Asante kwa ushirikiano wenu.
Hili sasa limeisha. Na huu ndio ushahidi. Hii itakuwa funzo kwa wengine wote.
Habari za saizi?
Salama kwema.
Kwema,
Nyumbani wazima huko.
wazima, bora hata tulivyokutana hapa, maana huu mgulu kuna kuja kwako kuhusu ile jambo.
Yaani jambo lile nimeshaachana nalo kabisa. Yaani jambo la kumtafuta mdogo wangu limenishinda kabisa. Yaani nimetafuta sana. Yaani nimetafuta sehemu zote nimemkosa. Yaani nimeenda mpaka vijiweni nimemkosa sehemu zote. Yaani mpaka nikahisi kabisa, yani nikaona kabisa mimi mwenyewe nitapotea kama ndugu yangu alivyopotea. Kwa hiyo nikaona hili jambo bora tuniachane nalo, tunifanye mambo mengine. Nimemwachia Mwenyezi Mungu basi.
Dada yangu, ukisema hili jambo achane nalo, kumbuka ile ndugu yetu mdogo wako yule, ukisema achane nalo, ndugu yetu tunampata vipi?
Kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu tutampata tu, atarudi mwenyewe. Kama mipango ya Mungu apotea atapotea, basi tutamshukuru Mungu pia.
Sasa naona dada, hili jambo kabisa hulitaki, yani hulitaki sasa hivi hulitaki. Kumbuka Waswahili wanakwambia maji ukiyavulia nguo sharti uyaoge. Sasa unaona maji ushavulia nguo hutaki kuyaoga. Na hapo hapo pia vile vile Waswahili wanasema ukiona uovu, ikiwa huwezi kuondosha kwa amri au kwa mamlaka, basi ondosha kwa mkono. Na ukiwa huwezi kuondosha kwa mkono, basi chukia. Na ukichukia pia huo utakuwa ni udhaifu dadangu, utakuwa ni unyonge. Sasa unaona ushaanza kuogopa. Ushaanza kuogopa tena kabisa.
Hamna, nimehangaika sana, yani nimemtafuta sana, yani mpaka nimechoka. Yaani nimemtafuta, nimehangaika sehemu zote unazozijua wewe, sijampata. Sasa nikaona nitamkufuru Mwenyezi Mungu. Umeona, naweza nikahisi vitu kibao kwamba labda kauliwa au kafanya nini, naweza nikahisi vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo siwezi kumkufuru Mungu. Nitakaa, nitamwomba Mwenyezi Mungu amerudi sawa, hajarudi sawa, namuomba Mwenyezi Mungu.
Sasa sikiliza. Wewe umeamua kuachana nalo hili jambo? Umeamua kuwa mdhaifu? Basi mimi nitapambana nalo. Nitalivalia njuga hili jambo. Nitafanya kadri ninavyoweza. Vyovyote vile. Iwe kifo, iwe kama nitapona. Ili jambo lazima nilipambane nalo na nifanikishe. Niweze kumpata ndugu yangu aweze kurudi. Au kama hata hayupo nijue hatima yake iko vipi. Nitapambana kadri ya uwezo wangu nimpate ndugu yangu.
Basi mimi tena nitakuwa nimeshindwa. Jaribu na wewe mwenzangu, labda utaweza.
Maana inauma.
Inauma sana.
Inauma. Umpoteze ndugu afu dadangu useme wewe unaliachana nalo. Mimi hilo jambo kamwe, yani hilo dadangu mimi hilo jambo siwezi. Nitapambana vyovyote vile ili mradi nifanikishe.
Ndio hivyo ndugu yangu. Basi baadaye bwana, wasalimie nyumbani.
Haya, hamna shida. Haya sawa, wenda na safari zako, lakini mimi hili jambo hili, hili jambo siliachi. Haya.
Sawa, mimi nimekuelewa binti. Hilo swala ambalo umenifikishia hapa, nitaangalia jinsi gani nitafanya, lakini nataka nikutoe wasiwasi, nikutoe hofu kwamba usiwe na wasiwasi kwenye hili swala. Kwa hiyo wewe cha msingi, hivi unasoma?
Ndio nasoma.
Okay, sawa. Sasa cha kufanya hapa, we focus na masomo yako. Haya mambo mengine ya kichawi, sio ya kishirikina, wewe wala hata yasikupotezee time. Wewe jua nini unachotakiwa kukifanya na ukifanye. Weka bidii kwenye masomo yako na Mwenyezi Mungu atakutangulia. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo kuhusiana na swala la bibi yako, sio familia yako, we disconnect kabisa. Kuanzia sasa hivi fungua ukurasa mpya. Mtizame Bwana. Yeye ndiye njia yako, yeye ndiye nuru yako, naye ndiye atakaye kufungulia mwafaka mzuri wa maisha yako. Tunaelewana vizuri? Sasa hapo ukifika nyumbani jiweke katika mazingira kama jinsi ambavyo nimekuelekeza. Si unanielewa? Usifuate kila kitu ambacho bibi yako anakuelekeza, kwa maana si kila kitu ambacho bibi yako anakuelekeza kinapendeza machoni pa Bwana.
Kuna vitu vingine anajaribu kukulisisha wewe ili mradi ufuate njia zake chafu zilizopotoka. Sasa wewe bado binti mdogo, una umri gani kwani?
14.
Yes. Jesus Christ. Miaka 14. Sawa, anyway, wewe cha msingi zingatia hichi ambacho mimi nimekwambia. Hili swala maadamu ushalifikisha kwangu mimi, nitajua jinsi gani nitanena na Bwana usiku wa leo. Na imani Bwana atanifunulia namna gani unapaswa kuishi kama binti. Usiwe na wasiwasi kwa changamoto ambazo tayari umekwisha kuzipitia. Pengine hiyo ilikuwa ni njia ya leo wewe kuja kuona uso wa Bwana. Na nataka nikuhakikishie, mara tu baada ya kuondoka hapa, uso wako utang'aa kama jinsi ambavyo uso wa Musa uling'aa alivyotoka mlimani, na kila mtu atakushangaa na kukuogopa. Kwa hiyo kuwa na imani binti, sikiliza hichi ambacho ninakuelekeza sasa, kwa sababu hichi ninachokuelekeza sasa ndio chemchemu halisi ya maisha, na kila kiumbe kilichopo hapa duniani kinategemea kutoka kwake yeye aliye hai. Ni Mungu pekee ndiye ambaye atakupa misingi na atakusimamia katika maisha yako wewe. Unanielewa vizuri? Si unanisikiliza?
Ndio.
Kwa hiyo ondoa mawazo uliyopandikizwa kichwani kwako. Ondoa takataka zote na uchafu wote ambao umelimbikiziwa mwilini mwako. Nisikilize mimi, maana mimi ni pamoja na Bwana, na nataka pia Bwana awe pamoja na wewe pia. Na Mungu hawezi kuwa na wewe kama bado utaambatana na taratibu na itikadi zile ambazo anakupatia bibi zako, itikadi za kishirikina. Wewe ni mtoto mdogo sana, hupasi kujiingiza kwenye hayo mambo. Mkaribie Bwana naye atakukaribia. Fumba macho. Mutukula daplo dije. Amani ya Bwana iwe nawe. Nenda kwa amani binti.
Habari yako? Ah, mwanamke jasiri sana. Yaani katika mtoto jasiri ni jasiri. Unapambana kabisa kwenye uchawi usiingie kabisa. Bibi yako kapambana kushawishi uingie kwenye uchawi, ila ukagoma kabisa. Ila sio mbaya, hata sisi wengine wanatubadilisha sasa, tunaenda sehemu salama, ila lazima nyuma kwako kutoka kuna mtu anakusimamia wewe, sio bure kabisa.
Amani ya Bwana iwe nanyi. Za siku nyingi binti. Za kwako kiongozi. Unaendeleaje binti yangu?
Haya, mimi naenda.
Ila kuna jambo hili sijalimaliza bado.
Eh?